Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Murtaza Mangungu, tunakuomba mzee wetu utuangalie sisi vijana. Mimi mtoto wangu mpaka sasa hivi ana miaka 4 hajui Simba Yanga alifunga lini Simba nani Yanga Simba alifunga lini nani Yanga Africans. Unaona, hii ni fedha kwetu sisi mashabiki wa Simba.
Nini kifanyike?
Kwa hiyo kifanyike, naomba mwenyekiti ambaye yuko upande wa klabu anatetea nembo ya Simba Sports Club, Murtaza Mangungu, tunakuomba mzee wetu, hizi lawama zote tunazileta kwako kwa sababu wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio una haki ya kuitetea klabu ya Simba, wewe ndio unatetea nembo ya Simba Sports Club.
Sasa unataka afanye kitu gani ili muweze?
Ajiuzuru, ajiuzuru, kwani kujiuzuru dhambi?
Kwa hiyo akijiuzuru nyinyi mnaweza.
Na imani uongozi utaokuja utafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia mwenyekiti, Rais wa Yanga Africa nani? Injinia juzi kaongea Yanga bingwa, ina maana anajua kinachoendelea. Tunaomba Murtaza Mangungu, kokote ulipo mzee wetu, tunakuheshimu.
Kwani Mangungu yeye ndo anacheza uwanjani?
Mangungu achezi uwanjani, Mangungu yeye ndio Simba ndio kila kitu.
Usajili zimefanyika?
Usajili umefanyika, hamna mchezaji aliyecheza vibaya. Ukiangalia kamati yetu mbovu, Yanga wanapitia huku, wewe unapitia geti la huku. Yanga anakuja kumfanyia kampeni Tandika, wewe upo huko una mambo yako eh?
Kwa hiyo kilichowafundisha ni nini? Ni uchawi ama nini?
Ushirikina pia na Murtaza Mangungu anaongoza.
Kwa hiyo Mangungu naye amefanya.
Mangungu anaongoza kwa sababu uongozi ambao tuko nao madarakani ni mbovu. Tumeona kwa mwenyekiti kwa upande wake amepambana, ameleta uongozi ambao uko Mangungu hadi kuloga ana kamati.
Kwa maana Mangungu haendi kuroga.
Kamati yetu mbovu yani kamati yetu mbovu. Kwanza wanatuangusha Murtaza Mangungu. Pili wanatuangusha sisi ni hawa Stewart wa Simba Sports Club. Hawa Stewart wetu wanakula rushwa.
Kuna mchezaji gani unamuona ana maisha marefu Simba?
Unaona? Wachezaji wa Simba wote wana maisha marefu, wote wamecheza vizuri. Ukiangalia performance yao uwanjani moja moja, wamecheza vizuri, ila kilichobeba Yanga leo ni matokeo tu, lakini ukiangalia performance ya wachezaji iko vizuri. Kamati yetu ni mbovu. Mimi naongea ukweli, nilikutana na kiongozi wa tawi la Morogoro, ameniambia kila kitu kwamba viongozi ambao wako madarakani hawana ushirikiano na matawi.
Aha.
Utetezi utapata vipi ushindi hauna mashirikiano na matawi?
Kwamba hawaendi kuroga.
Pia hiyo kwa sababu Yanga analoga. Kama ingekuwa logi, kwa nini apitia mlango wa huku? Wanapitia wanani wasanii.
Uliwaona kipindi wanapitia?
Nimewaona kwa macho yangu na ushahidi nao.
Hebu ushahidi tuonyeshe bwana.
Siwezi kukuonyesha hapa, wewe umekuwa askari.
Tunataka tuone huo ushahidi wa Yanga kupitia mlango wa nyuma.
Nimewaona, na kama unabisha ingia mtandaoni sasa hivi utawaona Yanga wamepitia huku. Basi hizi kanuni zibadilishwe. Kwa nini watu wanapita pitia chochoroni?
Kwa hiyo unawaambia bodi ya ligi au unawaambia TFF?
Nawaambia TFF, naambia bodi ya ligi, huu sio muda wa kufumbiana macho. Kama tumeamua kufanya sheria ya mpira, sheria 17 za mpira, basi zifuatwe. Watu wote tupite mlango mmoja. Kwa nini wengine wanapita huku, wengine wanapita huku?
Sasa kwa nini mnashindwa kutafuta?
Yanga alikuwa na performance mbovu sana. Yaani ukiangalia mpira aliocheza Yanga ni mbovu mno. Ukiangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumewakamata kila sehemu. Lakini kutokana na Pacome bwana anatuotea tu, ukiangalia goli lenyewe la mazabe mazabe tu.
Lakini Pacome amewasamehe.
Mchezaji wa Mazingaombwe. Tusubiri tuone.
Kama shida ni nje ya uwanja unapozungumza masuala ya uchawi, Mangungu anahusika nini hapo?
Mangungu anahusika nini? Ndio maana nikarudi kauli yangu ni ile ile. Viongozi ambao wapo wanatetea klabu nembo ya Simba hawana ushirikiano na matawi. Wenzetu Yanga tunaona kila wanapoenda mikoani wana ushirikiano na matawi na ndio maana wanafanya vizuri.
Matawi yana kodi za waganga.
Yanga wanazo kodi.
Okay.
Kodi wanazo. Kama Yanga sio mshirikina, kwa nini apite njia pembeni huku?
Kwa hiyo mechi ya dabi haiwezi kuwa bila uchawi.
Mimi kinachoniuma hicho. Kama Yanga anajiamini ana mpira wa sayansi, kama anajiamini sayansi anayo, kwa nini apite nje ya geti tofauti?
Lakini tabia zenu timu kubwa na nyie pia Simba huwa mnapita hivyo.
Ukiangalia mechi hizi hapa zote Yanga ametufunga mara 6 mfululizo. Zote kapita nje ya geti.
Basi mshikamane na nyinyi mroge.
Sisi tunasajili. Sisi sio wachawi. Sisi tunasajili.
Sema Mangungu aroge.
Mwenyekiti aondoke. Sisi tunamtaka mwenyekiti aondoke. Ndio lengo letu. Sisi sio machawa, sisi hatutumike na mtu yoyote. Unaona? Ila leo hii wewe ukiongea unaonekana wewe mbaya. Hapa ninavyokuambia naomba askari wanilinde. Maana muda wote unaweza nikasikia nimekamatwa.
Kwa nini?
Hilo juzi Mnandi ndugu yangu nimemuona Mnandi Jeyala kakamatwa, kaambia anauza tiketi fake.
Nani?
Yaani Mnandi akamatwa anauza tiketi fake. Si mambo ya aibu hayo. Unaona? Kwa hiyo tunaomba Viongozi wa Simba ambao wapo kwenye upande wa klabu, tunaomba jiachie. Murtaza Mangungu pamoja na kamati yako, kaa chini, jitafakari, tuachie Simba Sports Club na imani tunapata kiongozi ambaye tunaweza tukamfunga Yanga. Yanga sio kutufunga mara sita, dharau hizi dharau. Unarudije nyumbani? Mimi nimekuja na hii kofia yangu ina vichwa viwili, kuna kichwa hichi na hichi, nimegeuza hivi, si mambo ya aibu haya.
Kwa hiyo haurudi nyumbani leo?
Kurudi nyumbani lazima nitarudi, lakini narudi kinyonge hapa, navizia mpaka watu walale.
Mmeletewa uongozi mpya lakini
hata hiyo saa 7, lakini navizia kwa mashabiki wa nyumbani Gongo la Mboto walale, maana nikirudi hivi hivi wana kunitupia mtu Msimbazi. Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.